Yes, ndugu mdau, nimekuletea mzigo hapa, nyumba safi kabisa, nyumba iko kali sana. Hebu bwana, hili ni gorofa. Hii ni gorofa ipo Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Chini ya hii gorofa kuna vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining, jiko, master public toilet, ina store, kila kitu iko sawa. Juu ina vyumba viwili vya kulala, ina sebule, ina master. Mazingira yako safi kabisa. Jumla ni vyumba vitano vya kulala. Bwana, hii jumba kubwa sana, jumba ni kali, full garden, kila kitu kiko sawa. Mazingira kama unavyoona, mzigo huu hapa huu. Nyumba iko vizuri sana, nyumba ni kali sana. Nyumba imenyooka, nyumba iko safi kabisa. Bwana, nakusogelea hiki kitu kikali sana. Bei milioni 250. Bei milioni 250. Hii nyumba ipo Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Safi kabisa, kila kitu kiko sawa. Security fence kama unavyoona ina square mita 1000. Mazingira mazuri sana, nyumba ni kali sana. Safi kabisa, mandhari yako yamepoa sana. Nyumba iko vizuri, bei milioni 250. Tunaingia ndani bila kuchelewa, uangalie ndani, mzigo ndo wapo. Yes, tumeingia ndani, kitu kama hiki hapa. Kitu kama hiki hapa, hii sehemu ya garden, kila kitu kiko sawa kama tulivyotoka. Gorofa ndio hii hapa. Chini ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Mazingira safi kabisa. Hapa akitaka kuchimba swimming pool mwenyewe, mazingira safi kabisa. Lakini sasa hivi katika nguvu zake ameweka maua. Wewe mwenyewe unaendeleza. Plani yake ndio ilikuwa hiyo. Safi, mambo hayajaenda vizuri, lakini mji ndio hapa. Bwana, nyumba ni kali sana, nyumba kama unavyoiona, nyumba iko vizuri sana. Bonge la gorofa hili hapa. Hili gorofa liko Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mazingira safi kabisa, nyumba iko vizuri. Chini ina vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Ina store na kila kitu. Juu kuna vyumba viwili. Ina sebule, ina master na public. Jumla vyumba vitano. Bwana, na sehemu nyingine inafuata ni sehemu ya kufugafuga nini ameweka huko, kila kitu iko sawa. Nyumba hii hapa, gorofa safi kabisa. Gorofa nimekuja mwenyewe kuangalia na kuchukua picha hii hapa. Safi kabisa ndugu mdau, mazingira yako vizuri, naona kitu hiki hapa. Bei milioni 250. Bwana, njoo wai ndugu mdau, mazingira safi kabisa, bei milioni 250. Mwenyewe ameshavurugwa. Nyumba safi kabisa, gorofa safi kabisa, bei 250. Ina vyumba vitano, chini ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master, public toilet. Mazingira safi kabisa kama unavyoona. Hii sehemu ya parking ya gari, mzigo huu hapa huu. Bwana, nimekuletea kitu hiki hapa. Kitamu sana. Kiangalia vizuri. Maisha ndo haya. Safi kabisa ndugu mdau. Nyumba gorofa hii ipo Vikindu, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Safi kabisa, kutoka barabarani mpaka kufika hapa ni kilomita 2.5. Kilomita 2.5 katika hii nyumba. Ukitaka vitu vizuri njoo ndani. Nyumba safi kabisa, bei 250. Tunawahi wai chap kabisa. Mzigo huu hapa huu. Tunaingia ndani, tuzidi kufuatilia ndugu mdau. Nateremka kama hivi hapa. Bwana, tunateremka hivi vitu kama hivi hapa. Vitu kama hivi hapa tunazidi kuteremka. Unaona maneno haya. Mzigo huu hapa huu. Safi kabisa. Gorofa hili hapa kali sana kama unavyoliona. Mazingira yako vizuri sana. Full kila kitu, full garden, full paving, safi kabisa. Mzigo huu hapa. Bwana, mzigo mtamu sana. Mazingira kama unavyoona. Nazunguka namna hii. Bei milioni 250. Safi kabisa. Hii gorofa ipo Vikindu, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Vitu kama hivi hapa vitamu sana. Kitu kama 250. Njoo wai chap kabisa. Mzigo huu hapa. Mazingira safi. Ndugu uko Kenya, uko Ulaya, uko nchi zingine za jirani na hapa hapa mikoani, njoo ndugu mdau, wai mzigo huu hapa. Safi kabisa. Yes, huku nyuma mazingira safi kabisa. Tumetoka huko mbele tumekuja hapa nyuma. Mazingira kama unavyoona. Full garden, kila kitu kiko sawa. Nyumba ni nzuri sana, nyumba ni kali sana. Mzigo huu hapa huu. Kama unavyoona safi kabisa. Kila kitu kiko sawa. Hii nyumba ipo Vikindu, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mazingira safi kabisa kama nilivyokuambia. Mzigo huu hapa.
Safi kabisa, kitu hiki hapa kitamu sana, kimesimama sana. Huku ndo nyuma sehemu kuanikia nguo na nini, kila kitu kiko garden, mazingira safi kabisa, mabembea na kila kitu. Nyumba iko vizuri sana. Tunaenda pale sasa sehemu ya ufugaji. Yes, kama tunaendelea mazingira kama hivyo, gorofa hii hapa imesimama sana, huku ndo nyuma, bado tumetoka kule mbele, kila kitu kiko sawa. Mandhari kama unavyoona. Haya, sasa huku nao tumekuja sehemu ya mabanda hapa ya kufuga kuku. Bado liko katika eneo hili hapa. Safi kabisa. Huku nafuga fuga, ametenga hii. Kuna hiyo nyumba na hii hapa ametenga mabanda mabanda na nini, kila kitu kiko sawa. Bwana, nyumba safi.